DJ Sports.
Bwana, twende tukaangazie habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mwanasoka popote pale ulipo. Karibu na asili tuweze kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Simba kupewa alama tatu, moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa ambayo inayotoka huko CAF. Moja kati ya taarifa kubwa kweli kweli. CAF wameingilia kati mchezo wa Esperance Tunisia dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao uliweza kuchezwa huko Tunisia. Bila shaka tuliweza kushuhudia mchezo huo, Simba Sports Club aliweza kuchezea kipigo cha goli 1-0. Bila shaka tumeweza kuona mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea katika soka na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea kudiskasiwa na chama cha mpira hapa barani Afrika CAF, hasa mara baada ya kutathmini kuwepo kwa matukio mbalimbali ya mchezo huo. Bila shaka ni kuhusiana na mchezo wa Esperance Tunisia dhidi ya Simba Sports Club, moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa. Pointi tatu kuwapa Simba kwa kutokufuata kanuni za mpira walizofanya fujo au kuhujumu Simba nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Kwa kuto kufanya mazoezi Simba katika uwanja wa mechi, CAF wameamua wafuatilie ama watolee macho jambo hilo na kuwapokonya Esperance de Tunisia pointi tatu. Wanasimba wenzangu, hili mnalionaje? Au wanasimba kama shabiki, hili unalizungumziaje kuhusiana na hili ambalo linaendelea hapa? Kulingana na mambo mbalimbali tumeweza kushuhudia mengi kweli kweli ambayo yalikuwa yakiendelea, huku chama cha soka hapa barani Afrika likiendelea kuchakacha vyema kuhusiana na swala hilo, hasa mara baada ya kuwepo na matukio mbalimbali ambayo yalozua sintofahamu katika mchezo wa Esperance Tunisia dhidi ya Simba. Bila shaka tuliweza kuona kwamba Simba waliweza kupeleka taarifa na malalamiko na ushahidi ulioweza kujitosheleza ambao uliweza kuonyesha wakifanyiwa hujuma mbalimbali katika mchezo wao dhidi ya Esperance Tunisia. Moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa, hasa mara baada ya Simba Sports Club kupeleka malalamiko katika ngazi za juu huko CAF. Bila shaka tumeweza kuona kwamba CAF wakiwa wanaendelea kufanyia uchunguzi kuhusiana na taarifa hiyo, hasa mara baada ya kuwepo na malalamiko kama hayo, licha ya kuwepo na